Mpenzi mtazamaji kokote pale ulipo, karibu sana kwenye On Sport ndani ya Tikibongo TV, na leo tutaenda kukuangalizia mchezo ambao umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club vs ya Ihefu Walima Mpunga kutoka kule jijini Mbeya. Simba amefanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, lakini niko na mchambuzi ambaye atatuchambulia kiufundi zaidi, anaitwa Arfan Juma Chisini. Atatueleza mchezo ulikuwa na aina gani, ulikuwa una ufundi gani. Bana Alfan, mambo vipi?
Safi kabisa, asante sana ndugu Alfest. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza
Mbungi limepigwa siku ya leo, lakini Simba ameondoka na ushindi. Kwa jicho lako la uchambuzi la kuona nini kizuri kimefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka Simba akaondoka na ushindi wa mabao 2-1?
Kwanza naomba nimpongeze mwalimu Robertinho, lakini pia nikipongeze kikosi cha Simba kwa soka zuri walilolionyesha ndani ya Benjamin Mkapa. Wamecheza soka zuri, soka safi sana. Lakini tukiachana na hilo, pongezi zaidi ziende kwa Walima Mpunga kutoka Mbeya, Ihefu namna hiyo. Hawa watu kwanza naomba niseme kilichovutia zaidi katika soka lao, ukiwaangalia Ihefu wakiwa hawana mpira, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukaba nafasi na kuziona nafasi na kuzikaba. Kwa nini walikuwa kaba zile nafasi? Kwa sababu walikuwa wanaamini zile athari za kuluzi ile au kutengeneza mianya ya Simba kuhodi mipira zingewaletea athari kubwa zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanakaba nafasi ili kupunguza pressure ya mpinzani wao ambaye ni Simba Sports Club. Lakini pia hata pale walipokuwa wakiwa wana mpira, utakuja kukutana na hao wachezaji walikuwa na uwezo mzuri na mkubwa sana wa kuweza kupishana na Simba wakitokea nyuma, wakuwa wanapandisha mashambulizi kuelekea katikati, lakini pia mpaka kufikia katika kwenye goli au kwenye lango la Simba. Si hivyo tu ndugu Alfest, ukiwaangalia vizuri au ukilitazama lile mbungi lililopigwa, sio rahisi kucheza na majiant kama Simba alafu ukaona uwezo wa kupishana nao, sio kitu rahisi kabisa. Naomba niwapongeze Ihefu kwa hilo, licha ya makosa madogo madogo ambayo yalikuja yakawadhibu, lakini naomba niwapongeze Ihefu au walimu wa Mpunga kutoka Mbeya.
Okay. Makosa mara kadhaa kwa ukuta wa Simba Sports Club umekuwa unaruhusu sana mabao. Ule ndo ukuta iliko tulikuwa tunaambiwa ndo ule, kama unauona kila mechi ya sita sasa unaruhusu mabao. Kwako wewe ni ukuta wa aina gani? Kwa nini Simba anakuwa anaruhusu sana mabao?
Kwanza kuruhusu magoli ni sehemu ya mchezo. Naomba niwatetee Simba kwa hilo, lakini kuruhusu magoli katika kila mechi hayo ni madhaifu na mapungufu. Mwalimu Robertinho kwa nafasi yake kama mwalimu, mimi naamini anaweza akaliona hilo na akarekebisha, kwa sababu Simba ana mechi 6 consecutively, kila mechi anaruhusu goli moja. Katika mechi moja Simba aliruhusu magoli mawili, ilikuwa ni mechi ya kimataifa ya Al Ahly dhidi ya Simba ndo aliruhusu goli mbili, lakini na kila mechi iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa au akiwa ugenini, Simba iliweza kuruhusu goli moja. Sasa mimi naona hayo ni mambo ya kiufundi zaidi. Mwalimu Robertinho anaweza akaliona hilo, lakini pia akalifanyia kazi zaidi ndugu Alfest.
Okay. Moses Phiri, mmoja kati ya striker ambao wanafanya vizuri sana pale Simba Sports Club, lakini mara chache sana kuweza kuona wakipata nafasi. Moses Phiri amepata nafasi siku ya leo, ameingia na ameingia nyavuni, amewapa ushindi Simba Sports Club. Kulikuwa kuna porojo nyingi sana hapa kwa mashabiki kuhusiana na Moses Phiri. Leo ameingia muonesha kitu. Unaamini kwamba Robertinho kuna kitu atakuwa kaishafunguka katika akili yake kwamba Moses Phiri ni mchezaji wa aina fulani, anaweza kana mtumie kwa kila mechi?
Naomba nikwambie kitu kimoja ndugu Alfest. Moses Phiri ni manju wa mpira au ni manju wa kufunga. Nikiongelea manju wa kufunga nasema ni expert, ni anajua kufunga. Moses Phiri ni msanii na anaijua sanaa ya kufunga. Kumweka nje sijajua, ni mipango ya mwalimu. Kila mwalimu anakuwa na mbinu zake na kila mwalimu anamtumia mchezaji kutokana na mechi. Naomba nimtetee mwalimu, lakini Moses Phiri ni zaidi ya sanaa kwetu. Kwa mimi naweza nikamfananisha Kama na Diamond au Alikiba, wanajua wanachokifanya utakapowapa nafasi.
Okay.
Yes.
Katika ukuta wa Yeriko ambapo tunamkuta hapa Che Malone Fondoh, lakini pia vile vile tupo na Inonga Baka. Bato zuri sana, lakini Che Malone Fondoh ni mmoja kati ya wachezaji ambao siku ya leo wameonekana wakifanya vizuri sana. Fanya vizuri sana, lakini ana makosa kadhaa ambao huwa anayafanya mara kwa mara katika uwanja. Wewe unaona huwa ni overconfidence. Kuwa na confidence ni vizuri sana, lakini ile overconfidence sio vizuri. Kwa upande wako Che Malone ni beki wa aina gani? Ni mzuri lakini ana mapungufu yake. Yale mapungufu yake wewe kwa wewe unaangalia kwa jicho gani akija kukutana na wachezaji ambao wana experience kubwa sana ya kuona nyavu?
Nikienda kwa Chifondo Che Malone, kwanza naomba nimpongeze, ni beki mwenye utulivu, lakini ana akili. Kabla ya kupokea mpira anajua mpira uende wapi. Lakini mapungufu ya Che Malone akija kukutana na mabeki au kukutana na wings zinazokimbia sana, Che Malone aisee, ni lazima kwake kutakuwa uchochoro, kwa sababu ni mtu ambaye ana hold mipira, lakini pia ni mzito kwenye kufanya maamuzi. Lakini mi naamini hayo ni makosa madogo madogo mwalimu Robertinho, lakini benchi la ufundi mi naamini wataona hilo na watalifanya kazi ili kuweza kuboresha kiwango cha Che Malone au Chifondo. Kwangu mimi ni beki mzuri sana, beki mzuri.
Okay. Pia twende mbele turudi nyuma, Clatous Chota Chama msimu huu amekuwa anawapa wasiwasi sana mashabiki wa Simba Sports Club. Amekuwa anapoteza mali mara kwa mara, anapoteza pasi rahisi sana. Kulikuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa kwamba kwa mashabiki kwamba angemaliza dakika 90 watu wengi sana wangeshangaa. Kwa upande wako wewe, Chama msimu huu unamuona ni Chama wa aina gani? Sio tuliomzoea?
Chama kwangu mimi Chama ni yule yule. Chama ni yule yule, Chama ni bora siku zote, lakini kikubwa nikiangalia Chama katika mchezo wa leo, Chama alikuwa yupo slow sana. Kwa sababu ukiangalia Ihefu walikuwa na hold vizuri sana mipira, walikuwa hawatoi mipira, hawapotezi mipira kwenda kwa mpinzani, kitendo ambacho kilimfanya Chama akose mipira, na Chama atakapokosa mipira manake namba 10 inakuwa imekufa. Namba 10 ikifa, hakuna mashambulizi yatakayotoka pembeni au yatakayotokea pale mbele.
Okay, asante sana Mr. Alfani. Shukrani sana, ni kuacha ukapumzike, lakini asante kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Naitwa Arafest, nilikuwa na Alfani Jumaa 90. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Tiki Bongo TV, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, X, Facebook, TikTok tunatumia kama Tiki Bongo TV. Behind the camera anajulikana kama D Plus. Ameweka mchongo umekuwa salama kabisa. Bwana, sisi hatuna la ziada, tunakwambia otherwise game over, we out. Hara.